Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kama pia ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho ambapo michezo ilikuwa ikipigwa siku ya jana katika viwanja mbalimbali, ambapo mchezo mmoja wapo ulikuwa ni mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao ulikuwa unapigwa majira ya saa 1 tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga alikuwa ni mwenyeji wa mchezo huu na TP Mazembe alikuwa ni mgeni katika mchezo huu ambao uliweza kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tayari michezo ya jana imeweza kutamatika na kutupatia msimamo wa kundi D katika upande wa kombe la shirikisho, ambapo kundi D lilikuwa likijumuisha timu ya US Monastir, TP Mazembe, Real Bamako pamoja na Yanga da Africans, ambapo tayari michezo imeweza kutamatika na jana Yanga kuibuka na ushindi wa goli 3-1 katika uwanja wa nyumbani, hivyo kupata faida ya pointi 3 na magoli 3 mkononi. Tayari msimamo wa ligi umeweza kupatikana na iko kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza itakuwa ikishikiliwa na US Monastir ambaye atakuwa ana pointi 4 na faida ya goli 2, ambapo tayari mchezo wa kwanza aliweza kumfunga Yanga goli 2, lakini pia mchezo wa Monastir dhidi ya Bamako umeweza kutamatika kwa 1-1, hivyo kuwa na faida ya goli 2 mkononi. Lakini pia nafasi ya pili itakuwa ikishikiliwa na Yanga da Africans ambaye atakuwa ana pointi 3 na faida ya goli 1 mkononi, kwa maana tayari mchezo wa kwanza aliweza kuruhusu goli 2, lakini mchezo wake wa pili ameweza kufunga goli 3, hivyo atakuwa analipa deni za goli 2 na goli 1 faida yake mkononi. Kwa hiyo nafasi ya pili itakuwa ikishikiliwa na Yanga da Africans, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe ambaye atakuwa na pointi 3, lakini pia ana faida ya goli 1, ambapo tayari mchezo wa kwanza aliweza kushinda goli 3, lakini leo ameweza kufunga goli 1, kwa tayari amefunga goli 4, kuweza kufunga goli 3, kwa hiyo atakuwa ana faida ya goli 1 mkononi. Lakini nafasi ya nne itakuwa ikishikiliwa na Real Bamako ambao tayari huyu atakuwa na pointi 1 na idadi ya madeni ya magoli 2 ambao anabidi hayafunge, kwa maana mchezo wa kwanza aliweza kupigwa goli 3 dhidi ya TP Mazembe, lakini mchezo wa pili ameweza kufungwa goli 1-1. Kwa hiyo timizi yeye goli lake moja alilolifunga utaenda kupunguzwa kwenye magoli 3 ambayo amefungwa na TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani, hivyo kujikuta ana madeni ya magoli 2 yaliyobaki katika upande wake yeye. Kwa hiyo msimamo wa kundi D utakuwa ndio hivyo kama ifuatavyo. Ndio maana utakuta Yanga yupo juu ya Real TP Mazembe, kwa maana Yanga ana faida ya goli 1 mkononi ndani yake. La nafasi ya kwanza itakuwa ikishikiliwa na US Monastir, nafasi ya pili ikishikiliwa na Yanga da Africans, nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe, huku nafasi ya nne ikiwa inashikiliwa na Real Bamako katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho kwa upande wa kundi D. Na kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe tunabonyeza neno hilo usiweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado hujafanya hivyo, basi tunaomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena, ulikuwa nami Mwala TV au Ngoswe Brand. Until next time, bye bye. Asanteni sana.